Mbunge wa Isiolo Kusini Mohamed Tubi Bidu amefariki dunia katika hospitali ya Nairobi baada ya kuugua kwa muda mrefu, kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa familia yake. Bunge la Kitaifa limeomboleza kifo cha Mheshimiwa Mohamed Tubi likimtaja kama kiongozi mwenye kujituma, mwenye msimamo thabiti, aliyejitolea kuwatumikia wananchi wake kwa unyenyekevu na uadilifu. Katika taarifa yake, Spika wa Bunge la Kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetang'ula alimsifu Tubi kwa huduma yake bora na mchango chanya aliotoa bungeni na miongoni mwa wananchi wake.
Tubi.
Okay. Thank you, Mr. Speaker. This is a matter which has been going on for a long time. The issue about NEMIS. For us to get the real students who are in every class, every school, NEMIS does not agree with even the head count of the students. I have tried from my constituency, I've tried to get the number of students in all those schools because I pay for them. But what happens is that I'll try to get three sources. One is head count of students. Two is the class register. Three is NEMIS. NEMIS does not agree with any of those ones. And why you don't have, I've even gone to the Ministry of Education to try to know exactly why this thing is happening. And the principals and the headmasters out there are told that when they try to feed the system, that thing kicks back. I don't know, it doesn't go through. That's what they are saying. Why is this thing happening? Is it a corruption? Because I believe that there must be something corruption or sort of which is going on in this area.
Thank you. Thank you.
Katika bunge hilo la kitaifa, Tubi aliwahi kuhudumu katika kamati ya mazingira, misitu na madini pamoja na kamati ya maombi ya umma. Mohamed Tubi alichaguliwa kuwa mbunge wa Isiolo Kusini kupitia chama cha Jubilee mnamo mwaka 2022 akitokea katika familia ya viongozi. Ni ndugu wa marehemu Jafar Tubi. Miongoni mwa masuala ambayo Tubi alipigana zaidi ni uhifadhi wa wanyamapori, usimamizi wa mazingira na maendeleo ya miundombinu kwa ustawi wa wananchi wake. Mohamed Tubi alianza masomo yake katika shule ya sekondari ya Isiolo alikohitimu masomo ya O-Level kati ya mwaka wa 1971 hadi mwaka 1975. Baadaye alijiunga na College of African Wildlife Management huko Moshi, Tanzania na kupata stashahada ya uhifadhi wa wanyamapori kati ya mwaka wa 1999 na mwaka 2001. Kisha akaendelea masomo yake katika chuo kikuu cha Gretsa ambako alihitimu na shahada ya sanaa katika maendeleo ya jamii kati ya mwaka 2015 na 2018. Safari yake ilihusisha sekta mbalimbali hasa uhifadhi wa wanyamapori, utumishi wa umma na uongozi wa serikali. Kati ya mwaka 1993 hadi mwaka 1996 alihudumu kama kaimu msimamizi wa wanyamapori katika halmashauri ya kaunti ya Isiolo. Kuanzia mwaka wa 1997 hadi mwaka wa 1999 alipandishwa cheo kuwa afisa mwandamizi wa wanyamapori. Mnamo mwaka 2004 hadi mwaka 2008 alihudumu kama mkuu wa hifadhi za Isiolo, yani Chief Game Warden, akionyesha ujuzi mkubwa katika ulinzi wa wanyamapori na usimamizi wa hifadhi. Baadaye aliteuliwa kuwa mkuu wa hifadhi ya Masai Mara huko kaunti ya Narok kati ya mwaka 2009 na hadi mwaka 2012, kisha mkuu wa hifadhi ya Samburu kati ya mwaka 2012 na mwaka 2013. Uongozi wake uliimarika zaidi alipoteuliwa kuwa spika wa kwanza wa bunge la kaunti Isiolo kati ya mwaka 2013 na 2017. Mnamo mwaka 2022 alirudi tena katika utumishi wa umma kwa mafanikio baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa Isiolo Kusini.
Asante sana kwa kufika pamoja na timu yako. Ya kwanza yangu ni hiyo, kwa kufika. This is the first time. Na interaction yako na raia hii will definitely itatoa mazao mzuri ya security.
Jamani, kweli rongo? Ukiongea ukiwa hivi, watu leo wametapika. Kila mtu amejaribu kutoa ile kitu iko kwa roho yake. That's a good start. Lakini ujue wewe ndio mgeni. Wale security team walikuweko bado wako. Wale. Sasa wewe ile ni yako, kwa sababu wale wako, wewe kweli umekuja. Jukumu ni yako, wewe ndio utajua utafanya nini ili kazi yako iende vizuri vile unataka, because you are right on the spot. Ile shida sisi pastoralists tuko naye leo, uliongea kwa uchungu na ukatuonyesha kwamba this is our problem and our problem is insecurity yetu hii yote haina shughuli nyingine, ni marginalization.
Na viongozi mbalimbali wamejitokeza kumwomboleza Tubi, mmoja wao akiwa ni Gavana Abdi Guyo, mwakilishi wa kina mama jimboni Mumina Bonaya na gavana wa kwanza Godana Doyo, ambao amemtaja Tubi kama kiongozi mwenye maadili, jasiri na thabiti katika msimamo yake, akiongozwa na nia njema ya kuinua maisha ya wananchi wake na kuimarisha umoja katika kaunti ya Isiolo. Kifo chake akisema ni pigo kubwa sio tu kwa wakazi wa Isiolo Kusini bali pia kwa jamii nzima ya kaunti ya Isiolo. Viongozi hao wakitambua mchango wake katika kuhakikisha elimu ya bure inapatikana kwa wanafunzi wote katika eneo bunge lake. Kwa upande wake Seneta Bi Fatuma Dulo anasema kaunti Isiolo imepoteza mwana mwaminifu, kiongozi jasiri na mtumishi wa watu asiyejipenda. Dulo akisema Tubi hakuwa tu mwenzake bungeni bali pia rafiki wa dhati na mshirika mwaminifu. Akikumbuka jinsi ambavyo walisimama pamoja kupigania haki kuhakikisha wana Isiolo wa eneo bunge lake wanapata fidia chini ya mradi wa Horn of Africa Project. Wengi wa viongozi na wananchi wamezidi kumwomboleza Mohamed Tubi, na kutoka hapa Kamachu TV tunasema kwamba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi Mheshimiwa Mohamed Tubi Bidu. Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu. Mbika.